Chama pale imepata mtu jadidi kabisa. Mimi nakufa kwa umbali mrefu, lakini tusizungumze hayo. Tupo kwenye tukio kubwa la klabu ya Yanga, ikiwa na wanachama wake na mashabiki wanampasua mgeni 5-1, wakasema zile zile alizokula mtani. Nataka uniambie hamasa, vibe ya mashabiki na wanachama klabu ya Yanga walivyoiona leo kwenye mchezo huu wa Azam Sports Federation Cup.
Kwanza lazima tuwapongeze wachezaji, wametoka kwenye likizo ndefu, lakini bado wameweza ku maintain furaha ya wana zaidi. Na mashabiki wetu wanapenda kitu gani? Mashabiki wetu wanapenda burudani, wanapoiona timu yao ikipatikana nafasi ya kufunga basi funga ili watu waweze kufurahi, na kweli wachezaji wetu wanafanya hiko ambacho mashabiki wetu wanakipenda. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ubora wetu sisi lazima utofautishwe na vilabu vingine vyote, kwa sababu tuna uwezo wa kutoka kwenye mapumziko marefu tukarudi uwanjani na bado mtu akala nyingi. Na tunapokufunga goli kuanzia 1 mpaka 3, zikishafika 3 kuna kitu, kuna memory inaturudisha, tunaanza kurifaa kwamba hizi 3 kuna mtu pia mliwahi kumfunga afu zikaongezeka. Kwa hiyo wachezaji wakishaona goli 3 wanaongeza jitihada ili zipatikane 5, kwa sababu Pwagu alifungwa 5, basi anapokuja na pwaguzi mwingine lazima tuhakikishe tunampiga 5. Kwa hiyo utaratibu ni huo huo tu, 5 kwa Pwagu, 5 kwa pwaguzi.
Kila timu sasa inakuwa ni pwaguzi tu.
Naam, yani ukishafungwa 5 wewe ni pwaguzi. Ukishafungwa 5 wewe ni pwaguzi, ila pwagu wao alianzisha.
5. Kwa hiyo Simba ni pwagu au pwaguzi?
Nasema hivi, ukishapigwa 5 na Yanga wewe ni pwagu, lakini kuna mtu aliyeanzisha ndio tunamuita pwaguzi. Hizo 5, yani 5-1 lazima iwe pwagu na pwaguzi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunawashukuru sana wachezaji wetu kwa kazi kubwa wanaoifanya, na hii niwaambie mashabiki wa klabu ya Yanga, vitu hivi vinapatikana kwa gharama. Si unanielewa eh? Wenzetu hawawezi kupata quality ya wachezaji kama hao, ni kwa sababu mashabiki wa klabu ya Yanga na wanachama wanajitoa. Mimi kazi yangu kubwa sasa hivi kuhakikisha kwamba nakusanya idadi kubwa ya mashabiki na wanachama ili waweze kutunisha mfuko wa klabu, ili tuweze kuwa na uchumi uliokuwa imara, ili wanapokuja kina Joseph Gwede, ili wanapokuja kina Pacome tuweze kuwa maintain. Si unaelewa? Wengine hawana system kama hizo, ndio maana unaona unasafa. Mchezaji anakuja kama leo Gwede amekuja ametambulishwa hapo, ana uhakika ikifika mwisho wa mwezi mzigo unaingia. Lakini huko kuna wachezaji tangu watambulishwe, akaunti hazijacheka. Mpaka tarehe 40, tarehe 50 ndio unamlipa mchezaji mshahara. Utapigwa tu nyingi automatically. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanayanga popote walipo, tuendelee kuithamini klabu yetu, tuendelee kuitumikia, tuendelee kutimiza wajibu wetu kwa kulipa ada zetu za wanachama. Burudani kama hizi watazipata sana. Kwa hapa Tanzania hizi timu tutakuwa tunazionea tu, kwa sababu tuna quality kubwa sana kulingana na hao wengine. Tutawaonea tu kila siku, si unaelewa? Wote tutawaonea kwa sababu wachezaji wanalipwa kwa wakati, wana mzigo, wana fedha. Leo hii yule Pacome tu bando lake anatumia milioni kwa mwezi, si umeelewa? Wakati ukienda wa timu zingine tu hata mwenyekiti bando lazima mpaka akajiunge kwenye wifi ya ofisi.
Katurumie basi, tuko kazini sasa.
Sasa kwa hiyo nikwambie kwamba ubora huu wote wanasababisha wanayanga kwa kulipa ada zao za wanachama, kwa kujisajili kuwa wanachama. Kazi kubwa ninayoifanya mimi ya kuwahamasisha waweze kujiunga na klabu yao na kutunisha mfuko, kuendelea kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa imara, ndio wanakuja kuleta matokeo kama hayo ya mtu anakula 5-5. Kwa hiyo hao wasichekwe. Hawa vijana wa leo wasichekwe kwa sababu
Kwa hata wale wanaosema mmepiga bomu mochwari wasisikilizwe.
yani sisi nishakueleza kwamba kama hili ni bomu monchwari, basi wachukuliwe wote waliopigwa 5-5 wakae hapo, alafu waseme monchwari hii ni ya wapi, Muhimbili, hii ya Temeke, hii ya Mloganzila. Wote waliopigwa 5-5.
Sema wanapigwa tano wabovu wanakumbuka za kwao.
Yani unajua mtu akishapigwa 5 ni kwamba sio ni mbovu, ila ameingizwa kwenye mfumo, alafu hata hawa tumwaingiza kwenye mfumo, ukishafunguliwa kwenye mfumo, ukishaingizwa, alafu unafunguliwa sasa volume ile koki inafunguliwa, umeme unapelekwa mkubwa, ndio huo unaita wapeleke moto, ndio
Kwa na hawa wameingia kwenye mfumo.
Ndio
style hiyo, utatoa utoe.
Jimmy.
bwana, kuna sakata la wenzenu wanatafuta uwanja. Tunasikia kwenye vyombo vya habari huko mitandaoni kwamba klabu ya Simba wanahangaika kutafuta uwanja kwa sababu hawautaki Uchamazi. Ingawa kesho wapo hapa. Tumesikia mpaka uwanja wa Amani unatafutwa, kanuni zinaangaliwa na kukaguliwa. Wewe ni mtaalamu wa boli, unaweza kusema nini kwa klabu ya Simba wakati huu ambao hawajui watacheza uwanja gani?
Kwa ninavyofahamu mimi, timu zinaongozwa na kanuni, umeelewa eh?
Kwamba unapoanza mashindano lazima ujue utacheza wapi ukiwa nyumbani na ugenini itategemea na ratiba. Sasa ukishaona timu inaanza kutafuta visingizio vya kutafuta uwanja, manake ni kwamba hao sasa wametoka kwenye utaratibu ule wa mpira wa miguu kama ambavyo tumejiwekea wote. Si umeelewa? Lakini kingine vile lazima tukubaliane kwamba tangu lini mtu anayetaka kulima akachagua jembe? Wasajili wachezaji wazuri. Hautauona uwanja wote mbaya. Miaka 4 iliyopita hawakuwa wanachagua uwanja. Si unanielewa? Lakini leo wanachagua uwanja. Sasa mimi niseme, wao hata wakitaka baharini, hata wakitaka baharini ligi ikachezewe, bado watapigwa tu. Yaani hata kwa sababu quality yao ni ndogo. Wachezaji wanaenda kukusanya mafungu mafungu ndio wanasajili. Umeelewa? Mchezaji asajiliwi tu kwa kuambiwa fulani anajua mpira, no. Sasa hivi kuna wataalamu, watu wanalipwa kwa ajili ya kutafuta details za wachezaji. Mchezaji anafunga goli kwa kisigino, yatawekwa magoli mangapi, zinatengenezwa takwimu za magoli ya huyo mchezaji. Anafunga magoli ya kichwa mangapi, zinawekwa hizo takwimu kwenye application maalum. Wewe sasa unayetaka mchezaji unaenda pale. Bwana, nimeambiwa Kindoki ni striker. Hebu ngoja niingie, unaandika pale Jimmy Kindoki anakuja striker. Unaoneshwa particular zake kwamba huyu anataka afunge magoli yake ya vichwa yakoje, unaoneshwa video za magoli ya vichwa. Umeelewa? Magoli yote na mechi zote alizocheza. Unataka kama magoli ya kisigino unaoneshwa, back pass, forward pass, unaoneshwa vitu vyote details, afu unaanza kuangalia kwa kulingana na timu yangu inavyocheza, huyu anaweza kanisaidia kulingana na hii nafasi anayocheza. Ndio unakwenda kumsajili. Sio unaenda kuambiwa eti bwana sajili fulani, sajili fulani. My brother, utatafuta viwanja mpaka mbinguni. Lakini mwisho wa siku ubingwa utausikia tu.
Mama, niendelee mwenyewe. Sasa kuna hichi kinachosemwa kwamba hebu tuambie kwa muktasari sisi ambao hatujamfaidi sana Joseph Magoli. Nyinyi najua mko naye Vic na hapa na pale mnaona vitu vingi sana. Huyu ndo yule alikuwa anasubiriwa kuja kuvaa viatu vya Mayele.
Joseph Gwede kwanza amekuja na kibegi, mmekiona? Kama hicho chako hicho, kibegi cha magoli. Yaani kuna watu kibegi ni mafanikio yao. Sasa yeye Gwede kaja na cha kwake cha magoli, si umeelewa? Ni mchezaji mzuri, ana nguvu, heavyweight, lakini ana endurance yake ni kubwa, ana uwezo wa kupiga mashuti, physique yake ni kubwa sana. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana wakati anasajiliwa huyu, hata kuna watu wakasema, kwa sababu kuna watu wanamfahamu, mtu kama Msuva anamjua, mtu kama Bangala anamjua huyo mchezaji. Kwa sababu bwana huyo mchezaji kama ataanza mashindano kwenye ligi hii ya ndani, sawa, akipiga ndani ya box, akipiga ndani ya box, na mvua hizi zinazonyesha, nyavu zinakuwa zimeloaloa, zinakaribia kwenye kuozaoza, kuna kazi kubwa ya kubadilisha nyavu kila ndani ya dakika 90.
Ndani hapo. Kwamba Muni ana power kubwa sana.
Hiyo ni heavyweight, ana nguvu, yuko fiziki na anapiga mawe kweli kweli. Hawa magolikipa wetu hawa, hawa magolikipa wetu waanze kukata bima ya afya. Utakuja kuniambia waanze kukata bima ya afya, kwa sababu atakapopiga jiwe ukasema nifate mawili, Moi au kari yako ya mpira iishie hapo.
Kabisa. Kwa sababu yaani moyo hospitali hapo, si ndio?
Mimi mgeni eneo hilo ndo nishakueleza.
Kwamba
Kwa hiyo watu wajiandae kwamba tumeleta mchezaji kulingana na kiu yao. Wao walikuwa na kiu ya mfumania nyavu, tumemleta. Mimi nilikuwa naye pale juu. Akaangalia akasema okay, nafunga nyingi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.